Karibu tena kwenye mwendelezo wa kipindi chetu cha Mental Active, na kama unavyoona siku leo tumejawa furaha bulbul, si ndio mheshimiwa?
Ndio, tuko vizuri, tuna furaha ya kutosha,
Familia nyumbani wazima eh?
ni wazima kabisa, wana afya njema.
Okay. Bwana, siku ya leo kupitia Mental Active tunataka tuzungumzie zaidi kuhusiana na jinsi gani kijana unaweza ukaishi katika uhalisia wako ili kufikia mafanikio. Kwanza tunapozungumzia the word mafanikio, nini kinaingia kwenye kichwa chako ili mtazamaji pia kiweze kumfikia?
Ya, mafanikio unaweza ukatafasiri kwa namna mbalimbali. Mara nyingi mtu ukisema mafanikio, mtu anadhani mafanikio ya kifedha, lakini mafanikio ni ile kupata haja au tamaa ya moyo wako. Kitu ambacho umekipambania kwa muda mrefu ukikipata, umefanikiwa. Kama ni mtoto anasoma, ni mwanafunzi anasoma, akimaliza ile elimu, kama ndicho alichokuwa anakitamani, amefanikiwa. Kama ni mfanyakazi anafanya kazi, akipokea mshahara, amefanikiwa. Kama ni kijana anatafuta mchumba, akimpata, amefanikiwa. Kwa hiyo mafanikio kwa mimi na tafasiri ni pale ambapo utapata kile ambacho ni hitaji ya moyo wako, kitu ambacho umekipambania kwa muda mrefu.
Okay. Unadhani ni nini hasa tatizo kubwa linalopelekea vijana tunashindwa kufikia mafanikio? Kila mmoja anatamani kufikia mafanikio, lakini sasa unadhani tatizo kubwa hapa katikati ni nini?
Labda cha kwanza kikubwa ni kupoteza focus. Ya, kwa sababu mafanikio ni mchakato. Wazungu kuna msemo wanasema step by step a ladder is climbed, kwamba hatua kwa hatua ngazi inapandwa. Ni kupoteza focus. Mara nyingi tunakata tamaa, tunachanganywa na vitu katikati hapo. Naongea kwa sababu mimi pia ni kijana, ninafahamu unaweza kuwa umefocus kufanya kitu fulani, lakini katikati hapo kitu kikaingia kikaingiliana, ukapoteza focus, ukapoteza malengo, mlengo, ile goal ambayo ulikuwa nalo ukalipoteza na ukaingilia kwenye mambo mengine. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo mimi naiona ni kupoteza focus.
Okay, wewe ni kijana ambaye tayari kwa kweli focus yako the way ninavyoiona na kwa jinsi ninavyokufahamu inazidi kwenda. Sasa kuna mtazamaji na yeye anatamani kufikia focus ambayo umeifikia wewe. Kuna kijana ambaye amekuwa akiandika malengo yake sana kwenye dial notebook, lakini anashindwa kujua sasa kwenye kuandika huko haya malengo atakuja kuyatimiza lini. Ni njia zipi pengine ambazo umezitumia au umefanya nini kuhakikisha kwamba unafikia ile focus ya kitu ambacho unataka kukifikia?
Kwanza nishukuru kwa kusema kwamba unaona kama vile nimestay focused kwenye malengo yangu. Ni kushukuru kwa kuliona hilo, maana huenda sio wengi ambao wanaliona hilo. Na binafsi sitaki sasa nijiongelee mimi kama nimefikia au niko focused au nimepotea kwenye ramani, kwa sababu ambaye anaweza akaona ni mtu wa pili cha kwanza, lakini pia ukifanya self evaluation unaweza ukaona hilo. Ila labda nijikite kwa vijana, wafanye nini ili
Kufikia focus.
wafikie focus, wabaki kwenye malengo hayo. Saa zingine ni nguvu za Mungu, tukimshirikisha Mungu kwenye mipango yetu, tukimshirikisha Mungu kwenye kazi zetu na vitu kama hivyo, Mungu nguvu zake zitatusaidia kubaki kwenye malengo au kubaki kwenye dhamira ambayo tumejiwekea katika maisha. Mi napenda kutumia hii misemo au proverbs za kizungu. Kuna msemo mmoja unasema, "If wishes were horses, beggars would ride on them." Kwamba kama wish, kama nia yako au matamanio yako ni farasi tu, hata ombaomba angeweza kuendesha. Unaweza ukatumia chochote. Kama matamanio yako tu ni Range Rover au gari la kithamani, hata maskini asiye na pesa anaweza akaendesha. Kwa nini wanatumia huu msemo? Lengo ni kusema kwamba matamanio ambayo unayo yanatakiwa yaende sambamba na kazi ambazo unafanya. Yaani hauwezi ukalala tu ukaota kwamba kesho mimi ni rais afu ukawa bila kupambania, bila kupambana, kupoteza muda, kufikiria zaidi na Katika kuinvest muda wako katika kazi ili uweze kufikia hiyo azma ambayo imekusudia. Kwa hiyo cha kwanza ni kumwomba Mungu, lakini cha pili ni kufanya kazi.
Okay, vijana wengi wamekuwa ni vijana ambao wanaishi katika misemo ya wahenga. By the way, kuna kijana unamkuta anasema kwamba aliye nacho anaongezewa. Sasa mimi sina, tafika vipi? Je, ni kweli kwamba wewe ulikuwa nacho ukaongezea au ni juhudi na jitihada zako ambazo umezifanya mpaka leo ukafikia wewe ulipo?
Sitaki kudharau maneno ya wahenga kwa sababu hayo maneno huwa yanasaidia, hata mimi nayapenda. Hao hao wahenga ndio wanaosema action speak better than words, yani kwamba matendo huongea kwa sauti kubwa zaidi ya maneno. Kwa hiyo matendo ndio cha msingi. Tafasiri nzuri ya maskini, mtu maskini ni mtu mwenye ulemavu, ndio tafasiri nzuri. Na nikisema mtu mwenye ulemavu ni mtu ambaye hawezi akafanya kazi, hajiwezi, hana namna yote ya kufanya kazi. Lakini wewe ni mzima, una miguu yako miwili, una mikono miwili, una akili sawa, kila kitu iko sawa, alafu unasema sina, hauna nini? Kwa hiyo hao hao wahenga ndo walisema start where you are, use what you have, do all you can, kwamba anza hapo hapo ulipo, sawa, tumia hicho hicho ulicho nacho, fanya namna yoyote unayoweza ili ufanikiwe. Kwa hiyo tafasiri nzuri au lugha nzuri au ushauri mzuri kwa vijana wa namna hiyo ni kwamba mitaji sio fedha, mitaji sio kuwa na mali kubwa, mitaji ni kuwa na nguvu, kuwa na uwezo, kuwa na akili, kuwa na ujuzi. Tuinvest katika hivyo, tukivipata hivyo, mafanikio ni hakika.
Okay, unaongea point hadi natamani siku moja tena urudi hapa studioni kwa ajili ya kuendelea kujenga na kuwafanya vijana waendelee kurudisha mawazo ambao walikuwa wameshapotea na kuona jinsi gani wanaweza wakapambana kuhakikisha kwamba wanafikia basi kile ambacho wamekifikia. Wewe mpaka leo hii kitu kikubwa ambacho kimekufanya ukasema kwamba mimi nataka kuwa focused na kitu fulani ni kitu gani? Kwamba kuna baadhi ya watu waliotokea wakushauri wa kusema kwamba ukifanya kitu fulani utafika sehemu fulani, au ni mawazo ambayo ulikaa we mwenyewe ukayafanyia kazi?
Hilo ni swali kidogo lenye changamoto. Kwa sababu nikikumbuka tu historia ya maisha yangu, nimedondoka, nimeamka, nimefeli, baadaye nikafanikiwa. Sikuanza na kitu ambacho nakifanya sasa, lakini nafanya kitu ambacho sikutegemea nikifanye. Nakumbuka hata nilivyomaliza kidato changu cha sita, mimi nimesoma kidato cha tano na cha sita nikiwa natamani sana kuwa engineer. Lakini hiyo ni kidato cha kimi namaliza form 4 naenda form 5. Nilitamani sana kusoma combination ya PCM. Ndio niliyotamani kuisoma physics, chemistry na mathematics.
Ambao wengi tunakimbia.
Yeah, na hata nimemaliza form 4, matokeo ya form 5 hayajatoka, lakini mimi nimeshanunua vitabu vyote vya form 5 vya physics, mathematics na chemistry. Lakini matokeo yalivyotoka, cha ajabu nimechaguliwa kombi ya PCB. PCB kwamba ni physics, biology na chemistry.
Na chemistry.
Sasa tayari form 4 hiyo kwenda form 5 nimeshabadilisha malengo. Na kwa nimeshaanza kuniita engineer, engineer. Sasa naingia form 5 inabidi hata rafiki, ndugu, wazazi waanze kuniita daktari, daktari, daktari. Kwa hiyo nasoma tena PCB.
Yes.
Nimemaliza form 6 najua kabisa nasoma PCB. Na nikaomba kwenda kusomea udaktari Muhimbili. Na mpaka namaliza naenda kwenye udaktari mwaka wa kwanza nasomea udaktari ile semester ya kwanza tu, miezi 6 ya kwanza. Natoa historia ili uelewe kwamba malengo yanapokuwa kuna distortion katikati hapo. Naona sasa unapokutana wagonjwa kila siku na vitu kama hivyo, nikawa napata msongo na mawazo sana, wahurumia sana kila siku nakutana hizo kesi za kutibu na vitu kama hivyo. Yaani unajua mteja wa daktari ni mtu mwenye matatizo.
Yes, yeah. Ni sawa na mteja wa mtengeneza majeneza, mteja, yeah.
Exactly, kila siku anakuja kwako akiwa analia na majonzi.
Yeah. Yeah.
Mimi hiyo ikawa imenishinda. Kwa hiyo mwezi katikati semester ya kwanza ya mwaka wa kwanza, ilikuwa mwezi wa sita, nikaomba kutoka kusomea udaktari kwenda kusomea kilimo SUA. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona namna ambavyo unaweza ukajikuta unabadilisha malengo katikati na vitu kama Na ndio maana sio wote walioanza kwa sanaa ya mziki walifanikiwa. Wengine walianza kwa mziki wakashindwa, wakaingia kwenye siasa pia huenda wakashindwa au wakafanikiwa, wakaingia kwenye biashara, wanabadilisha badilisha. Ila ambacho naweza nikasema kwa kijana, haujachelewa. Kwa kijana ambaye ana miaka 25, miaka 30, try everything, jaribu kila kitu ambacho unaweza ukajaribu, kwa sababu maisha yana tafasiri nyingi sana. Mafanikio kama nilivyosema mwanzoni yana tafasiri nyingi sana. Ukifika miaka 30 mpaka 40 hapo sasa anza kujua uko passion kwa kitu gani. Unaweza ukapoteza muda kuinvest kwa mtu fulani au kujifunza kitu fulani au kujaribu kitu fulani. Ukifika miaka 40 hapo sasa ni muda wa wewe umeshajua, umeshajaribu sana kwa miaka, ukiwa na miaka 25 hapa 30 umejaribu vitu vingi, lakini sasa miaka 40 ni muda ambao unatakiwa ukae sasa ujenge familia yako, huenda una watoto wadogo hapo sasa wasome na vitu kama hivyo, na unatakiwa concentrate kwa vitu vichache.
Okay.
Ni kitu ambacho kinahuzunisha sana kukuta mtu mwenye miaka 60, 70 kuanza kujaribu biashara mpya. Wengi wanakufa kwa stress na pressure. Kwa muda wa kujaribu ni muda wa ujana. Vijana wenzangu, tujaribu vitu mbalimbali, tujaribu kazi mbalimbali, tujaribu vipaji mbalimbali ambavyo tunadhani kwamba tunaweza vikatutoa kimaisha, na unaweza ukaona tu unafanikiwa na Mungu anakubariki.
Asante sana kwa kweli kijana, unaendelea kutufuatilia na imani kwamba kwa kweli kama ni madini umeyapata kweli. Utakuwa endelea kuyapata madini kwa kuendelea kufuatilia SESSAN Media, pasipo kusahau kusubscribe, like na kucomment kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali. Kwa kumalizia, mimi nataka umshauri kijana kwa chochote kile ambaye yupo anatutazama wakati huu.
Kijana ambao unanitazama wakati huu kupitia Sessan Online TV, SESSAN Media, asante.
Media.
Kupitia kipindi cha Mental Active, na nikiwa na mwandishi hapa George Rujuba aka G-Smart.
Mental Active. G Smart, yeah, G Smart.
Nashukuru sana, ni mengi ambazo unajifunza kutoka kwako kupitia kipindi chako hichi. Kijana ambao unanisikiliza sasa hivi, ni muda sasa umefika vijana tuamke, tuanze kutatua changamoto katika jamii yetu. Tunafahamu kwamba hakuna mafanikio ambayo yanakuja bila kutatua changamoto fulani katika jamii. Na mimi naamini kabisa kila kijana aliye ambaye anasikiliza sasa hivi, katika jamii inayomzunguka pale kuna tatizo fulani ambalo lipo. Ukianza kulitatua hilo tatizo, either tatizo ni maji, ni chumvi, ni chochote tu ambacho kipo, ni usalama katika mtaa wako. Mitaa yetu ina matatizo mengi. Unavyotatua lile tatizo ndio hatua ya kwanza ya kuanza kufanikiwa. Lakini kingine, amini katika kipaji chako. Unajua kuna watu wana vipaji vingi sana. Ya, amini katika kipaji chako. Unajua kila mtu bro ni unique.
Ndio.
Ya, ukihesabu nywele ambazo unazo katika kichwa chako hazifanani na idadi ya nywele ambazo zipo katika kichwa changu.
Nyingi sana.
Lips zangu na lips zako ni tofauti kabisa.
Tofauti.
Macho yako ya kwangu, urefu wako, kila kitu tunatofautiana. Jiamini, you are unique, na unaweza ukatumia upekee wako katika mafanikio. Kuwa na imani kwamba unaweza, na mimi ninaamini kwamba unaweza.
Okay. Believe that you can. Asante mpiga picha wangu na kameramani wangu Temistocles Robert. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.